Ni siku nyingine na wakati mwingine tunakutana kwa ajili ya kuhabarishana taarifa za kimichezo. Mimi ninaitwa Chicharito JR. Hii ni Swahili Media. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Ikiwa tayari michezo 16 ligi kuu ya Tanzania bara ikiwa imechezwa, lakini pia mzunguko wa kwanza ni michezo 15 ambayo tayari kwa hapa Tanzania mambo yamemalizika kwa kila timu. Hivyo upande wa Swahili Media hii leo tumekuletea orodha ya wachezaji 10 ambao wameonyesha ubora wa hali ya juu sana. Tunafahamu wapo wachezaji wengi ambao wameonyesha uwezo mkubwa, lakini hawa ni wachezaji 10 ambao wameonyesha uwezo zaidi. Si kwamba ambao wapo kwenye orodha hawajaonyesha uwezo, wameonyesha uwezo mkubwa sana, ila tu Swahili Media tumechambua wachezaji 10 pekee ambao huenda wamefanya vizuri zaidi. Bakari Nondo Mwamnyeto ndani ya klabu ya Yanga. Huyu ni beki ambaye ameonyesha uwezo wa hali juu sana msimu huu. Ukitazama namna ambavyo amecheza kwa mzunguko wa kwanza, utaona kabisa kwamba klabu ya Yanga ndiye ambaye anategemea zaidi upande wa ulinzi. Ni nahodha ambaye ameonyesha uwezo wa hali juu sana. Mchezaji mwingine ni Yannick Bangala. Yannick Bangala huyu ana uwezo wa hali juu sana. Kwanza amekuwa akicheza kwenye eneo la ulinzi, lakini pia kwenye eneo la kiungo. Huko kote amecheza na kuonyesha uwezo mkubwa, hivyo anastahili kuwepo kwenye orodha ya wachezaji hawa. Mchezaji mwingine ni Henock Inonga. Henock Inonga ndani ya klabu ya Simba amekuwa ni muhimili mkubwa kwenye eneo la ulinzi. Kwenye michezo yote amekuwa akionekana, lakini bado amekuwa still anasimama kwenye ubora wake. Mchezaji mwingine ni Khalid Aucho ndani ya kikosi cha Yanga. Khalid Aucho tumeweza kuona namna ambavyo anacheza kwenye eneo la kiungo la Yanga. Yeye pia ni mchezaji muhimu zaidi. Asipokuwepo utaona kwenye eneo hilo la katikati halipo vizuri. Mchezaji mwingine ni Kenneth Muguna. Kenneth Muguna ndani ya kikosi cha Azam ameweza kuonyesha uwezo wa hali juu sana msimu huu, hivyo anastahili kuwepo kwenye orodha ya wachezaji. Mchezaji mwingine ni Saido Ntibazonkiza. Saido Ntibazonkiza ni muhimili mkubwa zaidi kwenye kikosi cha Yanga hivi sasa. Ukitazama namna ambavyo Yanga wanacheza, unatazama kabisa kwamba wapo kwenye mgongo wa Saido. Namna ambavyo wanacheza, amekuwa na msaada mkubwa. Mchezaji mwingine ni Reliant Lusajo wa kikosi cha Namungo, mpaka sasa mabao 10 ndani ya ligi kuu ya Tanzania, hivyo hajaotea, amefanya vizuri, lakini pia kujituma kwake ndicho kitu pekee ambacho kimemfanya aendelee kuwepo hapo. Lakini pia mchezaji mwingine ni George Mpole. George Mpole pia tumeweza kuona ndani ya Geita Gold amekuwa ni mchezaji muhimu kwenye kikosi hicho, hivyo ni mmoja wa wachezaji ambao wameweza kuonyesha uwezo mkubwa. Lakini pia mchezaji mwingine ni Fiston Kalala Mayele, mzee wa kutetema. Ukitazama Yanga sasa hivi nayo pia ipo kwenye mgongo wa Fiston Kalala Mayele. Lakini pia mchezaji mwingine Fei Toto ni mchezaji muhimu pia kwenye kikosi cha Yanga. Lakini pia wapo wachezaji wengi ambao wameweza kuonyesha uwezo mkubwa. Azizi Andembwile ndani ya kikosi cha Mbeya City, Mohamed Hussein, Aishi Manula, Djigui Diarra, wachezaji wengi pia wameweza kuonyesha uwezo, lakini hao ambao nimekutajia awali ndio wachezaji 10 pekee ambao wameonyesha uwezo wa juu zaidi kuliko wengine. Lakini pia toa maoni yako kwa upande wako, nini haswa ambacho unakiona kwenye orodha ya wachezaji hao?